Mi naitwa Mkamburi Chigogo na tunakukaribisha sana Bishop ndani ya studio zetu za Radio 47 hapa ndipo.
Yes.
Karibu sana Bishop.
Asante sana Mkamburi Chigogo.
Yeah, we are happy to have you. Chigogo. Another beautiful Thursday. Tumefurahi sana kwa uwepo wako hapa na tunapenda sana by the way ukiwepo.
Hallelujah. Asante. Asante, asante.
You always make the Thursdays very bright, very bright.
Very bright.
Eh.
I'm humbled. I'm so humbled to hear that.
Ndiyo.
Yes.
Sasa leo tulisema tutadadavua maswali kwa sababu naona kuna mada ambayo tulikuwa tumeshaitenga, lakini hii ningekuomba tu tuisukume, we move it to next week, majaliwa yake Maulana.
Yes. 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 Yes.
Leo tuchukue maswali ya msikilizaji kwa sababu kuna mengi tu ambayo anataka kuuliza.
Yes. Mm-hmm. Yes.
So let's take the questions na tutakuwa tunachukua maswali kupitia WhatsApp na pia pale kwa SMS, alafu nitaangalia kama Facebook wameanza live stream.
Eh. Yes.
Kama ishaanza pia pale wanaweza kauliza maswali.
Yes. Yes.
Nafikiri tuanze na SMS.
Yes.
Nasema hi Mkamburi and Bishop Grace, is it right for a high schooler to date a campus person? Na sasa hivi unajua watoto wamefunga shule.
Yes. A high schooler of what age?
Eh.
Kwa sababu lazima kama ni mambo ya dating, huyo mtoto ama msichana ama kijana awe amefikisha miaka 18. Na ikiwa ata date mtu wa campus, there is nothing wrong. Lazima pia ahakikishe ya kwamba mahusiano haiendi intimacy, kwa sababu naona akiwa wameingia mambo ya intimacy, kuwa pamoja, kushiriki kimapenzi, utapata msichana anaweza kuwa disadvantage, anaweza pata hata mimba na ikuwe ni vigumu.
Ndio.
Na pia kutokea upande wa Ukristo hatu encourage watu kukuwa intimate karibu kabla wajaoana. Kwa hivyo ni vyema, lakini with a lot of guidance, parental guidance.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo lakini kama ni awe amefika 18.
18 years, yes.
Kama hajafika you don't encourage it.
Akiwa kama hajafika aache na mahusiano. Ya, achane na mahusiano.
Okay.
Yeah.
Haya, nauliza mamkwe akiweza kumshauri wife wangu aende kazi mjini, huyo ni wife material kweli?
Yes. Yes.
Mimi hata sijamuelewa. Anauliza mama mkwe akiweza kumshauri, okay, nimemwelewa sasa.
Yes. Yeah. Yeah.
So mama ya msichana anaambia msichana wake, wewe enda kazi, enda tafuta kazi huko mjini.
Ah, ehe. Yeah. Kazini. Yes.
So the guy is asking, huyo ni wife material kweli?
Yeah, ni wife material kwa sababu unaona hata ikiwa mmeoana kuna mahitaji ambayo iko katika mahusiano. Tuseme watoto wakija wanataka kula, tuseme kulipa nyumba pengine ni kodi lazima ilipwe, hata kama ni mashambani na nyumba ni yenu, kuna mahitaji ile pengine ukulima ama mambo inatakana kuendelea. Kwa hivyo mimi na advocate bibi akiwa pia anafanya kazi, na ukiona mama anashauri msichana wake kufanya kazi ni kwa sababu ana maono ama anajua jambo fulani ya kwamba kile mwanaume analeta hakitoshi. Kwa hivyo ni vyema wote wafanye kazi, na mimi na advocate so highly watu kufanya kazi, kupata mapato.
Okay. Haya.
Yes.
Naomba Bishop anisaidie kupata mchumba, niko 24 years, sana sana awe ameokoka.
Yes.
Tafadhali naomba. Ambrose anasema yuko Murang'a na yuko financially stable na ni mcha Mungu and he's 24 years.
Ehe. Ako financial stable? Is he financially stable?
That's what he has said.
Yes, kama ako financial stable, mara hiyo hiyo nitamtafutia mtu.
Utamtafutia mtu.
Yeah, kuna watu wengi sana kanisani.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo at 24 huyu si mdogo sana kuoa.
Hapana, wanaoa 24, kuna wale wanaoa 23. Kuna kijana mmoja nilikuwa naongea na yeye, anauza magari za baba yake, yani ako katika kampuni. Na huyu kijana ni wa Kipakistani. Alioa akiwa na 21. 21 years na anashikilia biashara ya baba. Sasa saa hizi nasema labda ako 26, lakini nimemjua kwa miaka kama 5.
Kwa miaka 5.
Na ashaoa kitambo, alioa kitambo.
Ai. Okay.
Yeah.
Haya, mimi naomba ushauri wa ndoa yangu, kama naweza pata namba yako ni vizuri.
Yes. Yes.
Okay, achana na huyo.
Yeah.
Mimi nilikuwa nimeolewa lakini tangia niachane na huyo baba watoto hajui watoto wanaishi maisha gani hadi sasa.
Ehe.
Ni miaka 8. Sina msaada wowote kwa hawa watoto.
Walikuwa wameoa, kama walikuwa wameoana na hata kama wamepata watoto, anaweza enda kotini kama anajua ako na mapato na akamshtaki ili koti muamurishe aweze kushughulikia watoto, kwa sababu si vyema huyu akuwe anashughulikia watoto akiwa peke yake, na hali ile walipata watoto wakiwa na mwenzake.
Peke yake.
Kwa hivyo kama anaweza pata ushauri kutokea Children's Department Kwa sababu kuna department ya watoto. Kutoka department ya watoto ataenda kotini. Kwanza department ya watoto watasummon huyo mzee, wamwambie, unajua uko na hawa watoto, lazima uwashughulikie. Akikataa, haina jambo lingine, mambo haya hupelekwa kotini, na ikipelekwa kotini anaamrishwa, kwa sababu mama hakupata peke yake. Unajua ni ile watu hawako aware.
Hawana exposure.
Awareness imekosa. Watu hawajui ya kwamba ukishapata mtoto na mtu una haki ya kumpeleka mbele ili muweze kusaidiana kulea, hata kama hamkuoana, lazima asaidie. Na sasa yake walikuwa washaoana, kwa nini huyu akae free na huyu anahangaika na watoto? Kwa hivyo ushauri wangu kwake, aende children's department ambaye iko karibu na yeye, aende kwa department ya watoto. Akienda kwa DC, akienda kwa chief aulize, watamuelekeza.
Okay.
Akitoka hapo, hao watamuelekeza kama wamemuita huyu jamaa na akatae kuwajibika, basi atapelekwa kotini.
Okay.
Yes, na akipelekwa kotini lazima aambiwe, lazima hao watoto mlee ya pamoja.
Haya.
Yes.
Mwingine anasema nauliza ni panya mrembo huyu kama ni vibaya kuoa mke ambaye amenishinda umri na miaka. So this is a man. I think anauliza kama ni makosa kushikana na mwanamke ambaye amemshinda umri.
Yes. Sasa inategemea yeye mwenyewe ako na miaka gani. Na akioa mwanamke ambaye ako na miaka mingi ya kumshinda sio vibaya, lakini tena asioe mzee sana ambaye hataweza kumpatia kama kwa hivi watoto ama kufanya kazi pamoja na yeye ama mahitaji ambaye ako naye huyu hawezi kumweze kwa nini akimwili tuseme hataweza kushughulikia. Kwa hivyo ni vizuri hata kama kuna range isikuwe imepita 5.
Ku keep up. Isiwe kubwa.
Mimi husema 3 to 5, hiyo ni same age group.
Okay.
Lakini ikishapita hiyo age group imetofautiana.
Imeenda.
Yeah. Kwa hivyo kwa mwanaume si vizuri.
Kwa hivyo
Lakini kama ni mwanaume anataka kuoa msichana mdogo, hata akiwa na miaka 10 chini ama hata 15, unaona hiyo ni sawa.
hiyo iko sawa.
Lakini katika hiyo umri wajua wanaweza kusikilizana. Asioe mtoto tena.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo in short, Bishop, unasema mwanamume akiwa na maybe uko na 20 na mtu wako huyu bibi ako na 25, hiyo mnaweza ukasema okay kidogo mko pamoja.
Yeah. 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 Hiyo ni sawa. Yes, hiyo ni sawa. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini akifika 30 wewe uko 20 ni tricky.
Akifika 30 inakuwa too much, kwa sababu pia age group ikikuwa imetofautiana, interest zenu, vitu zile mnataka kufanya zinakuwa tofauti.
Ziko tofauti.
Sasa inaweza kuwa ni kama baba na mtoto ama mama na mtoto, kwa sababu hamko katika hiyo age group.
Mama na mtoto.
Na nasema hivyo kwa sababu mimi nimepitia hayo.
Okay.
Mume wangu ni mzee sana kunishinda. Kwa hivyo hatujakuwa at any given time interest zetu hazijakuwa sawa, isipokuwa ya kanisa tu.
You're not in this, mko huku na huku.
Ya kanisa tumekuwa na interest same. Lakini nikimwambia hii ananiambia haya, ananiambia ni kuvumilia. But I wouldn't advise anybody aingie katika mahusiano kama hiyo.
Okay.
Yeah, ni vizuri kuweka disclaimer.
It's tricky.
Yeah, it's good to give a disclaimer.
Okay. Haya, anasema hi Mkamburi, mwana umeme anasema umemkuta mwanaume unamkuta na chat na mama yako Facebook, na huyo boy unampenda sana.
Yeah. Yes. Wanachat juu ya nini?
Sasa sijui, anasema utafanyaje na unataka kumtambulisha home, nisaidieni. So maybe ni boyfriend wake amepatikana, mrembo amemfumania ana chat na mama yake kule Facebook
Basi anaachana na uhusiano huo. Ni huo uhusiano si mzuri.
na anataka kumtambulisha.
Lakini kama ni kuchat, kama kuuliza mom, how are you doing? Kwa sababu kijana kama amejua ana mahusiano na msichana, yani tuseme hivi, wacha tuseme hivi, I want to put it well. Msichana wangu ako na boyfriend, unaona? Na huyo boyfriend aniandikie habari, mom, uko mzima, nataka kuwajulia hali, hiyo ni sawa. Haya, kama sivyo, mimi naweza muuliza kama sawa kwa pamoja, nimuulize, napigia msichana wangu simu na hashiki, kwa sababu mi huambia watoto wangu, hata ukiwa na boyfriend nipatie namba yake.
Ashike.
Kijana vile vile nipatie namba ya msichana wako, kwa sababu wakiwa pamoja unaweza uliza huyu sioni huyu, na pia marafiki. Lakini kama ni vile anasema yeye ako na boyfriend huyu, lakini by mistake anapata pia mama yake, Ya?
Mm.
Kwa makosa anapata mama yake pia ana chat.
Mm.
Kwa hivyo ni vyema aachane na uhusiano huo.
Hiyo inakaa ni kama wanachat mambo ya mapenzi.
Na alafu aelezee mama yake, unajua huyu kijana mna chat, hata mimi na chat na yeye.
Mm. Na chat naye.
Kwa hivyo tuna mahusiano wote, wamuache. Huyo si kijana mzuri, hana maadili mazuri, hana nidhamu, kwa sababu hata kama hakuwajua, unajua ukishachukua msichana ni vizuri ujue mama yake na ujue baba yake.
Mm. Mm. Eh. Mhm.
Hata kama nini, lakini unaona huyu anataka kukua na watu wawili.
Mm, tena mama na mtoto.
Hitting two birds with one stone is wrong.
One stone.
Na hiyo vitu iko, hiyo vitu iko, hiyo mambo inaendelea na ni mbaya.
Nataka uwe kenge na ndege. Aya, Okalile kutoka Bungoma anasema mimi nilioa, tumeishi 14 years.
Yes.
Mke alitoroka.
Yes.
Saa hii na ni mwaka mmoja na niko na watoto watatu. Nifanyeje? 14 years later mwanamke akasepa.
Yeah.
1 year.
Hawezi kutoroka kama hakuna jambo.
Mhm.
Unajua yeye anaweza kuwa anasema alitoroka, lakini ni vyema tumsikize pia mwanamke tujue ni nini ilisababisha kutoroka kwake, kwa sababu a coin has always two sides.
Mm. Mhm. Two sides.
Ni nini ilifanyika?
Mhm.
Kwa sababu mama ako na watoto, sio rahisi, na amekaa katika ndoa miaka 14, atoke tu aende.
Mhm. Miaka 14.
Kwa hivyo lazima hiyo jambo wazee wakae chini, wachunguze nini makosa yao, nini makosa ya huyu mwanamume, nini makosa ya huyu mama, wajaribu kusuluhisha hilo jambo ili wakae pamoja.
Mhm. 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 Okay.
Good.
Church haikubali watu wakuwe kwenye mahusiano kama hawako kwenye ndoa.
Yeah.
Je, how can you marry someone whom you have not dated? Utajuaje characters zake?
Hatukatai, hatukatai date.
Joseph Ojoro kutoka Nakuru.
No, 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 no. Mi nataka kuongea sasa kama kasisi.
Mhm.
Hatukatai watu wa date. Lazima watu wa date, wachumbiane, wajuane, watembee pamoja.
Mhm. Mhm.
Kile tunakataa ni watu kukaa pamoja.
Mhm.
Hiyo intimacy, hiyo ndio hatukubali, kwa sababu mwezi kuwa katika intimacy alafu mseme mnataka pia kuoana. Kwa sababu tayari ni kama mmeoana.
Mm. Mhm.
Tayari ni kama mmeoana, ni vizuri tuwaombee tu muendelee.
Muendelee.
Lakini ukianza kutuambia unataka kumuoa na tayari umemfanya bibi ama umemfanya bwana, then the church does not come in.
Mhm.
Kwa hivyo dating hatusemi haiko, we call it courtship.
Mhm. Okay.
Tunaita courtship. Ukishakutana na mtu mfanye courtship, tunaanza kuwafanyia counseling, premarital counseling, mkisema mnataka kuoana.
Sasa na wale ambao Bishop wanakuambia kwamba wakati mwingine ni lazima, ni muhimu uchunguze chunguze mtu, kwa sababu unaweza ukapatana na mtu ambaye maybe ako na dosari, maybe hazalishi, maybe sijui mwanamke hazai, sijui you have to test drive the kunao ambao wanasema hivyo.
Yeah. Kwani sasa mnataka mpate mimba kwanza? Wapate mimba kwanza?
Ndio.
Hapana, hiyo ni mbaya. Hiyo haikubaliki kabisa kabisa.
Kunao wanasema hivyo kabisa.
Haikubaliki kutest drive hivyo.
Mm.
Kuwa na imani.
Mhm.
Kuwa na kwa sababu sio ulipenda. Ulipenda huyu mtu akiwa vile alivyo.
Ehe. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sio ati umtest drive ndio ujue huyu ndio otherwise utasonga kwa wengi sana.
Mm. Mm.
Unaweza anza na huyu, uende kwa huyu, uende kwa ule, uende kwa huyu mwingine.
Ikuwe kila mtu.
By the time unasema ndio huyu, umekuwa na watu kama 40 ama 500. Kwa hivyo si hatuchukui hilo jambo likiwa la maana sana, hiyo test drive, kwa sababu watoto hupeana na Mungu.
Okay. Haya.
Kwa hivyo huwezi sema mpaka ujue kama kwani atakuzalisha kwanza ndiye akuoe.
Maybe kuna wale hawazalishwi, lakini mtu anasema mimi siwezi kuingia kwa mahusiano na mtu ambaye
Yeah. Utajuaje ako fertile just by kulala naye?
wanasemaga hivyo, Bishop.
Eh? Lakini kuna jambo, hiyo jambo wamesema ni la muhimu.
Ehe. Eh.
Na si vizuri kuongea mambo kama haya, lakini kuna msichana najua.
Mhm.
Alikuwa hana hiyo sehemu kabisa, asi ati ana mahali tu ya kutoa mkojo.
Mhm. Msichana alikuwa hana kabisa. Mm.
Na akawa tu anaambia huyu kijana, panya, wacha tungoje hiyo siku, wacha tungoje hiyo siku. Na siku hiyo wazazi hawana hii habari ya kufanya operation.
Mm. Mhm.
Sasa siku ilipofika baada ya kuoana, ile inaitwa honeymoon, na msichana ameumbika, ana sura nzuri.
Honeymoon.
Msichana ukimwangalia hivi unampenda kabisa.
Beautiful girl.
Ehe. Na hakuwa peke yake, walikuwa mapacha.
Mhm.
Lakini huyo mwingine alikuwa sawa. Huyu mmoja ikawa hakuna kitu.
Mhm.
Na kwambia kijana alitoka hapo. Na siku hizo ni enzi zetu, sasa si jambo na kutafutia.
Ehe.
Hii ni story ipo.
It is real.
It is real. Na kwambia kijana alikimbia, na ni marika zetu, anatuambia, akatuambia, we, mimi hiyo marriage nimeacha. Lakini kile nilirudi kuwaza baadaye, siku hiyo tu kujua, sasa hiyo ni jambo ya kuongelewa, kuongelewa kila wakati.
Na shimo.
Jambo ile ilitusha, yani baada ya sasa nimeingia katika ndoa, nimeelimika vizuri, nilijua ya kwamba wazazi walikosea, wangempeleka afanyiwe operation, kwa sababu baadaye alifanyiwa operation later later akiwa mwanamke sasa, akafanyiwa operation na akaolewa na akazaa watoto.
Okay. Akakuwa sawa. Ah.
Lakini sasa huyu wa kwanza shida ilikuweko, na unajua hakuna kunyamaza.
Ndo alishtuka. Ai.
Hizo rika zetu zilikuwa na mambo sana, ama siku hizi pia watu wanaongea.
Watu alitoka akamta. Na unajua sasa siku hizi maanake kwa sababu kuna vitu vingi unaweza ukafanya usaidike.
Yes, usaidike.
That is the difference.
Hii ilikuwa jambo lingine, ilikuwa maajabu.
You can move and get help.
Na ni family tunajua, watoto tunajua, wasichana tunajua, lakini huyu msichana tulikuwa tunamuona na kijana huyu alimweza. Sasa wakafika hapo, mambo ikakuwa kama no, yeah, we can try, we can try.
Mambo ikachemka.
Akasema try what? Kijana akakimbia, kukimbia mbio.
Sasa anasema Dorcas Cherop, mimi niko na mpenzi lakini ako na mahusiano na wanawake wengine wengi na tumeoana.
Yes.
Sijui shida inaweza kuwa nini. Nimevumilia hadi nimechoka. Kila mara unapata ana chat na mtu Facebook. Ukiuliza mara anataka si mara anataka hii na si mara moja. Hadi namwambia aende akae nao, ananikatalia lakini ananicheat vibaya sana.
Yes.
Nifanyeje?
Kitu ya kwanza ni kuongea. Na wakishaongea ni vizuri atafute therapist kijana.
Okay.
Lakini kuna vijana wale what they are doing inaitangwa ile flirting. Wako katika flirting.
So why does he feel the need to flirt with all these women na ako na mtu wake?
Yes. Yeah. Ako na mtu wake. Pengine tu ile kuna watu wako hivyo, wanataka kuongea pia na watu wengine. Unajua anasema wacha niongee na huyu. Sio vizuri, siweki ati hiyo jambo ni sahihi, si sahihi, lakini atakani atoke kwa ndoa kwa sababu ya hayo.
Na usemi ufanya kabisa,
Anataka tu amtafutie watu therapist anaweza muongelesha ili awache kufanya hivyo, atumie hiyo wakati kufanya mambo ingine muhimu, kwa sababu asipoacha sasa, huwezi mwacha kwa sababu ya chatting,
Na asipowacha. Sasa apart from chatting, amesema ananicheat vibaya sana.
huwezi mwacha unless kuna uhusiano.
So hiyo mambo ya kuchat ni tofauti.
Yeah, inaendelea inafika cheating.
Na sasa anacheat.
Sasa ikifika cheating sasa, hiyo sasa anaweza amua mwenyewe, aone kama anaweza ondoka kama huyu jamaa hatabadilika, kwa sababu kuna hatari nyingi.
Okay.
Kuna hatari ya magonjwa, kuna hatari ya kukosa kuwajibika, ama watoto wawe wengi huko nje, kwa sababu kukiwa na cheating pia kuna likelihood watoto watazaliwa. Kwa hivyo ni vyema, lakini hapo tu pahali ya kuchat anaweza ongeleshwa, kwa sababu kuna wale watu hupenda kuongea, wanaongea wanaongea, alafu inafika hiyo mambo ya nini, ya flirting. Kwa hivyo hiyo si jambo la kusababisha mtu atoke kwenye ndoa, lakini ikifika sasa anadanganya, anatoka, wanakuwa na mahusiano ya kimwili, basi hiyo inaweza kuchunguzwa.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo kuchati ni kitu you can sort.
You can sort that because hujui walianza pengine marafiki, wameanza kujuana, pengine ni mtu wa zamani, wanaongea.
Okay.
So hiyo isiwe ni basis ya watu kuachana, lakini mnaweza ongea ili umwambie, see, I'm not comfortable with this chatting ama hii flirting, I'm not comfortable, na huyo mtu ataacha.
Ya kuacha mtu. With you chatting. Okay. Okay. Haya.
Yeah.
Tueruke sasa kwa WhatsApp. Anasema mambo vipi, Mkash na Bishop, nilifanikiwa kupata mrembo akakubali tuanze uhusiano. Jana nimepanda manyanga lakini yeye kwa bahati mbaya akabaki chini.
Yes.
Nilikuwa nimemnunulia mavazi kiasi yake na yangu, but alienda kwake. Nilipomcall alinishow hawezi kuja kwangu juu hataki maswala ya tendo la ndoa na itabidi tuachane. Nilimuitisha nguo zangu, nimuitishe nguo zangu ama niachane nazo juu si derapa.
Achane nazo. Huyu ni kijana anauliza. Ya pengine hataki wakuwe intimate saa hizi. Unajua pia kuna ile jambo lazima mjuane vizuri.
Okay.
Hamwezi kujuana leo na kesho mmeanza, ama leo na mmeanza hiyo. Pengine anataka kuchukua muda na kumpatia zawadi. Ukishapatia mtu zawadi hauirudii, kwa sababu ukiirudia pia kuna kasoro ndani ya vile wewe unaona relationship, kwa sababu sio upatii mtu ni kama deni. Hapana, unampatia kwa sababu unampenda, na hata mkiachana wacha iwe hivyo, ulimpatia na bye bye.
Okay.
Lakini hii kama hakutaka kwenda, basi muulize, mpembereze. He's a hunter, mpembereze polepole ujue.
Ama alisikia vibaya vile aliachwa chini, huyu akipanda hiyo matatu, vile matatu ikaondoka yeye akiwa pale chini, maybe ikamuuma.
Lakini kama yes, lakini sio ni jambo ndogo. Hiyo ni jambo ndogo, ni la kuongea.
Sasa unaona kwako ndio. Sasa kwako Bishop, maybe it's a small issue, lakini kwa yule mrembo ilimuudhi.
Yeah, la kuongea.
Sasa anajaribu Blackmail na kumpunish nayo.
Na ndio nasema jamaa anatakana muongeleshe, kwa sababu you don't give up on that.
Asi give up. Yeah.
Alafu unamwambia, "Hey, sasa kwa sababu nilikuacha ukakasirika, rudisha hizi manguo."
Rudisha hizo nguo.
Hiyo ni tabia gani?
Hapa.
Tena hata ukipeana, ni wacha nguo, hata gari, hata nyumba ukipeana, peana chochote umepeana.
Mwachie.
Kama ulipeana kiroho safi na kwa mapenzi, usifikirie hiyo jambo.
Yeah. Okay.
Ya songa ukisonga.
Kwa hivyo amuongeleshe, akikataa samehe.
Amwongeleshe tena. Mwanaume anapembeleza mwanamke, kwa sababu hilo si jambo kubwa. Kuachwa inaweza wezekana.
Okay.
Mimi nishaiwachwa siku moja, tumekuja Nairobi kitambo na baba yangu, akaingia kwa basi, Kenya basi, na mimi hata sijui Nairobi, na mimi nikaachwa chini. Nilipiga nduru, nililia, lakini tena wakasimama wakarudi kwa miguu.
Wakarudi, wakakuja wakakuchukua.
Yeah, wakarudi kwa miguu. Kwa hivyo unaweza achwa, lakini imaanishi chochote.
Okay.
Lakini huyu naye afuatilie, amuongeleshe na amueleweshe.
Okay. Now we are both 24. It's a long distance relationship ya Kapsabet na Eldoret. But issue ni I feel like we separate juu ni kama I'm forcing issues. He doesn't communicate, but kushughulika anashughulikia mtoto. Simuelewi. He says he loves me, lakini actions zake sometimes mimi zinanishangaza. He lost his father at 15. He's a firstborn. Doesn't say kama akona issues. Should I leave? Lakini nampenda.
Sasa amesema jambo mzuri sana, amesema he lost his father.
At 15 years.
Kwa hivyo malezi inaweza kuwa kidogo inasumbua communication, na vile anashughulikia mtoto ni kumaanisha hana shida, pengine wakati wa kuoana ndio haujafika. Kama anamshughulikia, pengine that is his way of communicating love.
Love.
Na nikwambie tu kitu, Mkamburi, nilipokutana na mume wangu, kwa sababu I was the second marriage, aliniambia, "I don't have to tell you I love you, but look at my action."
Look at my actions.
Mimi na prefer action kuliko ile love, I love you, I love you, I love you tangu asubuhi mpaka jioni na iambatani na matendo.
Okay.
Kwa hivyo ningependa kusema kwa huyu dada, kama huyu kijana alikuwa na hiyo shida ya upbringing probably kwa sababu ya kuachwa, hakuna father figure mwenye alimwelekeza hivi ndio unatakana ufanye. Na nataka kusema kama anashughulikia mtoto, basi amchukue tu hivyo, amwelewe hivyo, na that can amount to something bigger, hata marriage.
So maybe tatizo la huyu jamaa ni kucommunicate tu. That's his problem.
Communication ndio iko, communication ndio mbaya, lakini unaona pengine hakuna mtu alimfunza kucommunicate, ama pengine akiwa mdogo aliteseka, ama hakuna mtu alimuonyesha affection.
Okay.
Sasa hajui kuonyesha mwingine affection.
Affection.
Yeah, but kama anafanya matendo ya kushughulikia mtoto, ako hapo anamwambia usijali, mimi tuko pamoja. Kwa hivyo asiwe anasumbuka.
Okay. Haya.
Yeah.
Can a 21-year-old boy akiwa campus date a 21-year-old girl at campus, but the girl has a baby boy aged 2, but not for the boy they want to date?
Yes. Yes. Yes.
They want to start dating and they date till marriage. Huyu I think anaiweka ni kama asking for a friend, but this is the friend. Anajiulizia ye mwenyewe.
Tena rudia hilo swali.
21-year-old campus anataka kudate msichana wa 21-year-old campus, lakini msichana ana mtoto mvulana wa miaka 2 na yule mtoto si wa huyu kijana ambaye anataka kumdate.
Yeah. Yes. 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 Nilisikiza mahali mzee mmoja akieleza, akasema anytime a man marries, mwanamke ako na mtoto, ajue kwanza akikubali huyo mtoto na akubali huyu msichana, baraka imeanzia hapo.
Okay.
Kuna baraka huja na hiyo. Kwa hivyo kama wako 21 21, amuoneshe support na waendelee katika mahusiano.
Okay.
Most likely hawataki kuoana saa hizi, wataoana baadaye, lakini mtoto asiwe kikwazo ya kupendana.
Kwa wao kuku.
Na unajua mara nyingi watu husema kama ni mtoto kijana atakuja kukusumbua. Nataka kuambia hawezi kukusumbua ikiwa utamuonyesha upendo, ukiwa utakuwa baba katika maisha yake, atakuheshimu, na ukimwelekeza na umsomeshe, huyo mtoto hatatafuta baba yake siku moja, bado atakupenda zaidi.
No, you are going to be the father.
Na saa zingine wanapenda hata kushinda watoto wenye umezaa.
Okay. Okay.
Yes.
Haya. Anasema tunaingia kwa vidokezo sasa hivi. Nimekatia msichana ni muoe, na huyo msichana alikuwa ameolewa mahali kwingine, wakaachana na huyo bwana na bwana akaoa. Nataka kuoa huyo msichana na mamangu ananiambia huyo si mzuri, hamtaki kabisa sababu alikuwa ameoleka. Nampenda msichana mwenyewe, nifanyeje?
Alikuwa ameoleka akatoka kwenye ndoa.
Alikuwa ameoleka. Sasa mama ya kijana anasema tawe.
Huyo ndiye ako na experience. Huyo atakaa katika ndoa kwa sababu kama ile ya kwanza ilifail, hii ya pili hatakubali ifail. Kwa hivyo kuna vitu Mkamburi nataka kusema, tusitumie vikwazo kusema siwezi oa, kwa sababu katika mambo ya kuoana hakuna formula ati lazima huyu msichana awe hivi, mrefu, mfupi, ama hana mtoto, ana mtoto.
Ni wewe nyinyi wenyewe kusikilizana.
Okay.
Unaweza oa hata msichana ako na watoto watatu na wako wawe wanne na muishi vizuri na furaha mingi, kwa sababu kwanza huyu anajua malezi, anajua kukaa katika nyumba, anajua kukaa katika ndoa, the do's and the don'ts ya marriage anaielewa.
Na muishi. Of marriage. Saa 7 kamili Radio 47, hapa ndipo mimi ni Mkamburi Chigogo, alafu niko na Bishop Grace Muthoni Dalizu kutoka Jesus Lives Christ Ministries. Na tunachukua maswali yenyu, lakini before that ukumbuke kwamba kesho Nuru Mtaani Makutano Kapenguria inakuja. Siku ya leo tarehe 31 kunakuwa na revival kuanzia saa 11 mpaka saa 2:30, alafu kesho pale maeneo ya Faith Homes Makutano, Mama Taifa, Reverend Frederick Nyongesa, Mchungaji Boniface Makanda watakuwepo, wanapiga mkesha kuanzia mwendo wa saa 2 hadi Jumamosi alfajiri. Kwa hivyo kama uko maeneo ya Kapenguria na viunga vyake, fanya fanya uende uweze kupata uvuvio na nuru ya Bwana pamoja. Bishop, tumalizie tu maswali, naona yamekuwa mengi hata si dhani tutamaliza.
Yes. Hatuwezi maliza.
Haya, huyu wa kudate, huyu Jane ambaye anasema amekuwa akidate jamaa fulani anampenda sana, lakini amerealize kwamba nyumba yake imejaa kunguni, yuko stranded, afanyaje?
Douglas.
Ana feel vibaya sana, hakuniambia kwamba nyumbani kwake kuna kunguni.
Ah, sasa huyu kwani ako namna gani? Unajua vitu kama kunguni, viroboto, inzi, hii inaitwa cockroach, inaitangwa nini, komba mwiko, hizo vitu rats, hizo si vitu za kuongelea kweli, kwa sababu ukileta usafi na muweze kufanya fumigation, unaona hakuna boma, ni chache sana hazijawahi kuwa na hiyo experience ya either cockroaches ama inzi ama hata hizo kunguni zimekuwepo.
Mende. Komba mwiko. Okay. Zinaisha.
Kwa hivyo sio jambo la kufanya usiolewe na mtu kwa sababu ya kunguni.
Okay. Okay.
Ingia huko, tafuta dawa na umtengenezee, hata kama mahusiano yenu haitaendelea, lakini msaidie.
Okay.
Yes.
Msichana tulipendana akiwa anafanya kazi ya saloon, ameacha kazi ya saloon, ameenda kwa club na sipendi hiyo kazi. Nimejitolea kushughulikia majukumu zaidi, but she's not complying to our agreement ya kuacha hiyo kazi na nampenda.
Yes.
So alitoka saloon and akaenda kufanya kazi club, maybe ni bottle girl.
Yeah.
Na jamaa hapendi.
Yeah.
Wameongea lakini mrembo bado anarudi kule kwa club.
Kwenye club. Nafikiri bado waongee na watafute watu wengine wa kuwapatia ushauri, na haswa kama yeye hapendi na huyu msichana anampenda, ni vyema awache, kwa sababu mahali ya club, unless you are just kuna club unaweza fanya kazi, tuseme tu Mkamburi, kazi inakuanga ni kazi na inaweza kuwa inafanywa katika mazingira ambayo inafaa, lakini ningependa kusema kama wanamjua Mungu, hilo si jambo mzuri la kufanya. Kama wajaokoka vile vile, ni vyema kama yeye hayuko comfortable, ambie wazee ama ambie marafiki wakae chini waongee, na hilo jambo litatatuliwa, kwa sababu hata kuna wale wapendi night duty, kuna wanaume wapendi night duty, night shift hiyo, night shift ya wapendi.
Okay. Night shift.
Kwa hivyo kama upendi, lazima ujue unaweza ongelesha, lakini kama ni kazi kama hii ya redio tuseme, ama kazi nyingine, ni vigumu, ama ya kipolisi, ya security, ni ngumu kuambia mtu huwezi fanya hii kazi.
Okay.
Lazima mjipange na muweze kuelewana. Kwa hivyo ni maelewano tu.
Haya. Okay.
Yeah.
Nimepata msichana. Okay, huyo tulikuwa tumeshasoma yake. Kuna mwingine hapa anasema mambo ya mama yake.
Yeah.
Ngoja hiyo imepotea. Kuna bibi ya mtu ananipenda na hataki kuniona nikiwa na mke wangu na mtoto, ilhali yeye ameoleka na ako na watoto.
Yeah.
Nifanyeje?
Hali ya mapenzi. Kwanza achane na bibi ya mtu. Full stop.
Mke wa mtu sumu.
Hata hatutaendelea. Mke wa mtu ni sumu.
Ni sumu.
Na kama anamchunga hivyo vile vile inakuonyesha tu ako selfish ama upendo umezidi na inaweza kuleta madhara mengine.
Okay.
Lakini kama ako na bibi na mtoto, yeye achane na huyu bibi ya mtu.
Okay.
Si vizuri, kwa sababu yeye atasikiaje bibi yake akichukuliwa?
Okay.
Yeah.
Niko na mchumba ambaye tunapanga kufunga pingu za maisha. Shida yake ni alikuwa na ex wengi na bado anaongea nao wote. Ukimuuliza anasema hawakukosana kwa ubaya. Nifanye nini jamani? Nimechoshwa na vitendo vyake.
Amuongeleshe tu, amwambie awache, kwa sababu si vyema kuongea na ex. Aachane na mambo ya ex.
Anaongea nao wote.
Aachane na wao wote, kwa sababu kama ameingia, sisi wa Kristo tunasema in the book of Isaiah 43:18 na 19, behold, forget the past, let the past be in the past, and behold, embrace the new dawn. Kwa hivyo awache kuangalia mambo ya kale huyu msichana, na aweze kujua ako na kuwajibika.
Kuna mtu
Lakini ameolewa, Ni kuolewa ama ni mahusiano tu?
Ni mahusiano wanapanga sasa vile watapeleka.
Yeah. Yes, ni vyema awache.
Okay.
Ni vyema awache. Na kama huyu jamaa anasikia, amwambie awache, awache, kwa sababu hiyo inaweza fanya wakosane na wakose kuoana.
Okay. Haya, naona muda umeisha kabisa Bishop.
Muda ndio huo.
Mwisho, muda ndo huo umetupa kisogo.
Kisogo.
I think hata tukichukua swali lingine kweli we will not manage.
Yes.
Asante sana. Nakwambia maswali yamekuwa mengi just as I had anticipated. Yamekuwa mengi sana.
Tutakuwa tunayajibu punde punde punde, pole pole tu.
Ndiyo, tutakuwa tunajibu pole pole. Pole pole tu. Sasa mtu akitaka maybe kuzungumza na wewe zaidi Bishop, unapatikana wapi?
Mimi niko Kisaju, upande wa Kisaju Kajiado.
Okay.
Kanisa ni Jesus Lives Ministries. Jambo lingine wanaweza kunipata katika mtandao na that is Facebook Grace Muthoni Dalizu Ministries, na TikTok at Grace Muthoni Dalizu Ministries, at Instagram at Grace Dalizu Ministries. Na zote watanipata.
Okay.
Yes.
Thank you so much for coming, Bishop.
Asante sana.
Tunashukuru.
Maswali yamekuwa mengi.
Yamekuwa mengi.
Na ulisema yatakuwa mengi.
Mengi matamu, mazuri.
Yes. Na tunashukuru.
Yes. Muda tu kidogo ndo umetupa kisogo.
Yes.
But have yourself a lovely afternoon ahead, alafu enjoy the rest of your week.
Oh, lovely, lovely. Thank you.
Thank you so much for coming.
Asante.
Haya.
Asante sana.
Alright, ndo hivyo basi, sisi tushakunja, tushafunga. Kesho ni Friday, tuna link up ndani ya Radio 47 Fun Friday kuanzia mwendo wa saa 4 mpaka saa 7. Kutoka sisi team Chikicho Desk, tunakupenda sana kwa kusikiza, na mimi nasema bye.